Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa asubuhi kwenye meza ya magazeti. Leo ikiwa siku ya Jumatano tarehe 1 hii. Na tumeamkia kwenye magazeti mawili, gazeti moja la Mwanasport lakini lingine la Champion. Tutakupitisha kidogo kile ambacho kimeandikwa hapa. Siko peke yangu, niko na ndugu yangu Abdul Mkenge ambaye tutakwenda kusoma naye kwa pamoja. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, anaandika anasema, YANGA YASHUSHA MTAALAM DAR, atua na fainali ya Bamako, atua na faili la Bamako, kocha Mazembe aipeleka robo fainali Kafu. Kombe la Kafu kesho, Simba Sports Club versus African Sports saa 1 kamili jioni uwanja wa Uhuru. Kocha auza siri za Vipers, mabosi waanza vikao, Mgunda afunguka, bosi Simba apewa nondo 5. Mjapani amkuna Minziro Geita, Ferguson amkataa Rashford, Pujin alia na mastraika. Hilo ni gazeti la Mwanasport, kile ambacho kimeandikwa mbele ya gazeti hili. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Champion. Wanaandika wanasema, Mbrazili anzisha kambini Simba, aanza na Phil Baleke, Bamako jiandaeni, YANGA tunawapiga. Injinia tamba kulipa kisasi, afunguka magumu ya mali, mvua ya mabao, asisitiza ni lazima wachukue fedha za Rais Samia. Pujin amtangazia vita kali Azam. Simba waja kivingine Kafu, watangaza dakika za mauaji, waanza na Horoya. Mayele aitaka robo final Kafu. Mkenge, mambo vipi?
Mambo forward hivi.
Poa kabisa.
Niko fresh, niko fit kama unavyoniona.
Tunaanza na gazeti la Mwanasport, kile ambacho kimeandikwa hapa Mkenge, labda ni habari gani ambayo unaweza kusema hii sasa tuanze nayo?
Habari ambayo binafsi imenivutia ni habari ya YANGA YASHUSHA MTAALAMU DAR. Nimefurahi na nimeingia ndani kidogo, sijasoma hadi mwisho, lakini ni mtu wa kuja kufanya analysis na kuja kumsaidia Nabi kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika. Yeah. Ni kama Simba na mtu mmoja aitwa Culvin Mavunga ambaye hapo nyuma Azam nao alikuwa naye mtu mmoja aitwa Dennis Kitambi. Simba naye pia baadaye akamchukua Dennis Kitambi. Hawa ni watu ambao kwenye mpira leo hii ni watu ambao wana nafasi kubwa sana kwa sababu ndio wanampelekea ripoti mwalimu kwenye kutengeneza game plan. Bwana, mechi hii tunapaswa kucheza hivi, labda the way wapinzani walivyo, na nimewastadi katika eneo hili hili na hili na hili na hili, unajua. Kwa hiyo ni watu ambao kwenye modern football wana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni taarifa nzuri na ambayo tunapaswa kutoka kule tulipokuwa tuanze kwenda huku ambako football leo inataka. Taarifa nyingine ambayo imenivutia ni kocha auza siri za Vipers. Yeah. Hii pia nayo imenivutia, mabosi waanza vikao, Mgunda afunguka. Nyingine ni bosi Simba apewa nondo 5. Nadhani hii ni wale watu ambao Mo jana ameongezea kina Shangazi. Kuna viongozi watano jana Mo aliongezea kwenye bodi ya wakurugenzi. Yeah. Wajumbe wale. Kwa hiyo ni habari zimenivutia, na nyingine ni Hansi Van Pluijm alia na mastriker. Kwangu mimi ni habari nzuri kwa sababu ukitazama hata kwenye timu yake Singida, mchezaji anayefunga magoli mengi au alifunga mabao mengi mpaka sasa hivi ni midfield yule Bruno, Meddie Kagere, Kazengu, Kazadi, unawaona ni wanaingia wanatoka. Of course mechi ya mwisho Kagere alifunga magoli, bonge la goli, goli zuri alifunga, lakini rate yake katika ufungaji imekuwa sio ile kama ambayo labda Bruno nayo. Bruno ana mfululizo wa kufunga magoli. Nyingine hii kombe la FA linarudi. Simba kesho atakuwa na African Sports. Nadhani uwanja wa Uhuru saa 10.
Kwenye uwanja wa Uhuru.
Nadhani ndio kombe ambalo tukisema haki yake Simba anapaswa kuweka nguvu yao hapo, kwa sababu katika ligi ya sasa hivi gap ya point ni 8 na mechi zimebakia 7 sijui 7.
Sawa.
Binafsi sioni nafasi ya Simba. Of course kwenye mpira inawezekana, Dave, inawezekana, lakini kuamini kama YANGA wanaweza hiyo gap ya point ikashuka, inaweza ikashuka, labda wakikutana wao kwa wao, labda YANGA anaweza kapoteza kwenye mpira, Inaweza kabaki 5, lakini 8 pointi nyingi. Kama zingekuwa labda pointi 5 hivi ungesema lolote ingeweza kuwezekana, kwa sababu pointi 8 ni michezo mitatu ambao okay, tukae mimi naye tujiulize, the way unavyoona Yanga anaweza kupoteza michezo mitatu.
Sasa hizo ni hesabu za kusadikika. Kama unabashiri sasa hapo.
Tunaheshimu mpira, tunaheshimu mpira, lakini tuzungumzie uhalisia.
Inakuwa ni ngumu kwa namna ambavyo Yanga wameshatoka kikosi chao.
Ambazo katika hizo mechi 8 Yanga wanatoka, katika hizo mechi 7 Yanga watatoka mechi 2. Wanatoka mechi inayofuata ya Prison,
Ni mechi 7 sorry.
kwenye mechi 7 wanatoka mechi 2, wanatoka mechi ya Prison, alafu wanatoka mechi na Singida. Mechi zote wanacheza Dar es Salaam.
Na
Na Mbeya City mechi 3 wanatoka. Wanatoka mechi 3, wanatoka mechi ya Mbeya City, wanatoka mechi ya Singida na Prison.
Prison.
Unaweza ukaweka katika mizania afu wewe majibu wewe mwenyewe ukawa nayo. In football inawezekana. Yaani kwa nini siwezekane?
Kwa mtazamo wako
Lakini tuje katika uhalisia.
kwamba Yanga wanamaliza hapo.
Kwa hiyo mimi nadhani Simba wanapaswa kuweka nguvu kubwa katika mashindano ya FA. Ni kombe ambalo linaweza kuwapa faraja na angalau kuwafanya msimu ujao warudi wakiwa imara. Kwa hiyo Simba kesho wanapiga na African Sports jioni pale katika uwanja wa Uhuru. Kingine ni Mjapani yule Amkuna Minziro. Yeah.
Yule nani wa mchezaji wa Geita Gold yule.
Yeah, yule. Na kwenye champion hapa Mayele aitaka robo finali CAF. Simba waingie waje kivingine CAF, watangaza dakika za mauaji, waanza na Horoya. Kwanza hii ya Mayele haitaka robo finali CAF. Kwanza jana tumeona amepata call up national team kutoka kwao, ameitwa yeye na Inonga. Kwa hiyo anataka afanye zaidi ya pale ambapo amefanya, na ukimuona Mayele msimu uliopita na Mayele wa msimu kuna kitu kidogo pia amekiongeza kwenye game yake. Kwa hiyo anavotoka leo hii na kusema wanataka robo finali CAF, unamuelewa kwamba itaisaidia timu, at the same time itamsaidia yeye mchezaji. Huwezi jua labda mwishoni mwa msimu huu na the way of Asha nini kitakuja kutokea, unajua. Kwa hiyo ni kuisaidia Yanga kama timu, lakini pia kujisaidia yeye kama mchezaji kusonga mbele. Simba hoja kivingine CAF. Of course nilikuwepo Uganda na Simba pale wanawafunga Vipers. Walifurahia sana kuwafunga Vipers, wakapata pointi 3 ambazo ni kama zimewarudisha mchezoni. Unajua kwa sababu walipoteza mechi 2 huko nyuma. Kwa hiyo kupata ushindi katika mechi ile na wana mechi 2 nyumbani hapo. Wataanza na hao Vipers tarehe 7, alafu tarehe 18 hivi watacheza dhidi ya Horoya hapa. Unajua. Kwa hiyo waje kivingine CAF, watangaza dakika za mauaji, waanza na Horoya. Unaweza kuelewa nini ambacho nimetoka kukizungumza na hiki ambacho tunachokisoma. Kwa hiyo wamepigia hesabu zaidi point 6 za hapa dhidi ya Horoya na dhidi ya Vipers ambazo zenyewe sio kitu chepesi, kwa sababu unaweza ukaona Devi, nimeona kuna story jana inatembea mitandaoni ya bosi wa Horoya amesema ananunua bao milioni 100.
Ameweka msisitizo sana.
Nimeiona mtandaoni lakini sijaithibitisha kusema ni kweli ama ni watu tu wamejaribu kupika taarifa mtandaoni na kuziweka. Kwa hiyo unavyoona vitu kama vile unaona ugumu wa hizi mechi mbili, kwa sababu Simba wakizungumza zaidi hawazungumzii mechi ya mwisho dhidi ya Raja Casablanca ambayo inaenda kucheza Morocco. Wao wanazungumzia mechi hizi ya mechi ya Horoya na mechi na Vipers. Kingine ni jiandaeni, tunapiga mvua ya mabao. Nadhani hii ni Bamako. Tuliona Bamako akicheza na Yanga wiki iliyopita. Sijui kwa nini, lakini mimi binafsi siwaoni kama ni timu ya hivyo. Kwa hiyo hiki ambacho kimeandikwa huenda tukaenda kukiona kweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huenda tukaenda kukiona, na wamesisitiza lazima wachukue fedha na Masamia sahihi. Taarifa nyingine ni Hersi awatangazia vita kali Azam. Nadhani ni katika kilele cha msimamo wa ligi hawajaachana sana. Unajua kama ameachana basi ni pointi 1 ama idadi ya mabao pointi 1, ama labda wamelingana, labda tujilizishe kwenye msimamo hapa.
Point moja. Wamelingana. Tofauti
Singida na Azam 47, unaweza ukaona wamecheza mechi 24, wote na pointi 47. Kwa hiyo vita alizozungumzia Hansi na iko hapa katika kilele nini, ipo kwenye nini msimamo wa ligi. Yeah.
Sawa, ni kwa kifupi sana na Abdullah ameweza kutuchambulia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu. Kumbuka tulikuwa tuna gazeti la Mwanasport, lakini gazeti lingine ni Champion. Unao nafasi ya wewe kupata gazeti lako uweze kusoma zaidi kwa urefu zaidi, uone kile ambacho kimeandikwa ndani ya hizi kurasa ambazo sisi hatujapata nafasi ya kukusomea kwa undani. Sina la ziada, mimi ni kushukuru, lakini kumbuka unaweza kutembelea kule YouTube yetu na ukasubscribe kule. Ukifanya hivyo unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Lakini Instagram unatufollow pale, tutafurahia, unaachia comment yako pale, tutasoma nayo pia, inakuwa ni muhimu zaidi. Jina langu ni David Felician, nilikuwa na ndugu yangu Abdul Mkeyenge, lakini nyuma ya kamera pale ni Amani Ndimbo akihakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kushukuru na nikutakie siku njema.